Lazima uwe msafi, msafi wa mwili na roho. Ukiwa kijana alafu wewe huogi kila siku, tena katika joto letu la Dar es Salaam na Bagamoyo hapa, utanuka. Utaona watu wanakukimbia. Na vile vile usipokuwa msafi wa roho, kila mtu atakufahamu. Akikuona unatembea anasema mi pale tayari bwana. Unavyotembea akiweka mguu hivi unasema aliweka miguu yake hivi, aliweka hivi. Sasa nini? Matokeo yake unaharibu. Kwa sababu kesho na kesho kutwa ni majuto. Sasa jinsi unavyojiheshimu kutoka mwanzo na unapoendelea mbele ndivyo wanavyokuheshimu watu. Sasa mtoto wa fulana na adabu, unavyosalimia, unavyoongea. Leo unaweza ukarukaruka sana kwa mitandao huku na huku ukafanya nini. Kama pacha alivyokuwa anaongelea, simu zetu hizo zina mambo mengi sana huko. Kuna staili nyingi zinaangaliwa huko. Na mnaenda kufundishana style. Staili hii ndio nzuri, staili hii ndio nzuri. Sasa ukichakaa watu wanasema angalia lile lilivyo. Kwa hiyo lazima ujitunze kwa sababu ya kuwa na thamani. Kama nilivyosema kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, utunze vizuri, oga vizuri, uwe na moyo safi. Hakikisha kwamba katika wakati wangu huu ni wakati wa kuandaa maisha yangu ya baadaye. Naweza nikawa mama, nikawa baba, lakini uwe baba mwema, sio kama Kobe. Maanake Kobe anazaa watoto alafu anaacha, hana habari. Sasa baba wa mtindo huu au mama wa mtindo huu ni mama gani huyu? Sasa inabidi atoe malezi. Atatoa malezi gani kama yeye kwenye hazina yake zero? Kwa hiyo ndio maana mlezi mkuu katika maisha yetu ni kijana mwenyewe.